Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Pamoja nami katika kuangalia baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayopatikana na tunaotakiwa tujifunze na tuyachukue, tuyaishi nayo, tuyahamishie katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ni maneno muhimu, ni maneno ya dhahabu, ni maneno ambayo kwamba ameyasema mtukufu wa daraja, ambaye sisi tunajivuna naye, ambaye sisi tunamuona kama ndio kiongozi wetu, ambaye sisi tunamuona ndio atatushika mikono kututia katika pepo insha Allah. Na yeye tunamwamini hatotuudhi, yeye hatotukhini, muradi tu tumpende na tufuate mienendo yake. Na mienendo yake ndio hii ambayo kwamba tumekaa hapa tunaieleza ya maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi hii haitokuwa mbali sana na hadithi iliyopita, au halaka hii haitokuwa mbali sana na halaka iliyopita, kwa sababu hadithi ni hiyo hiyo ambayo ni ya Saidina Anas bin Malik, lakini imekuja kwa lafzi nyingine. Tulisema katika halaka sabiqa kwamba ahibba linnas, hapa sasa imekuja kwa namna nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaipokea al-Imam Bukhari na Muslim, ni hadithu muttafaqun alayh an Anas ibn Malik an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi almuslim, katika tamko lingine ma yuhibbuhu li nafsihi au ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Katika riwaya nyingine wameongeza akhihi almuslim. Almuhim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hatoamini mmoja wenu, haitokamilika imani yake, haitokuwa imani ya hali ya juu, hatokuwa na imani ile ambayo kwamba ni imani ya kweli kabisa imefika katika kilele chake. Wengi tuna imani, lakini imani zinatofautiana. Kuna yule ambaye kwamba kamula imanuhu, imani yake imekamilika, imekuwa ya hali ya juu, na yule ambaye kwamba imani yake iko hapa, iko katikati, na kuna mwenye imani imelegea kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, manake imani yake haitokamilika. Imani yake ipo lakini haijakamilika, haijafika 100%, haijafika 100%. Na unatakiwa uisukume imani yako iwe 100%. Uisukume imani yako iwe ya hali ya juu. Ndo mmoja semekana ni Saidina Abu Huraira au Said al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema siku moja mji wa Madina umewaka moto, yani majumba yamewaka moto, moto umeshika manyumba yanaungua. Sasa huyu bwana yuko msikitini, Said al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, au wengine wanasema alikuwa ni Abu Huraira, lakini kauli iliyokuwa yenye nguvu ni huyu tuliyemtaja wa kwanza, kwa sababu Abu Huraira yeye hakuwa hata na nyumba, yasemekana alikuwa akiishi tu ni katika Ahlusufa, watu wanaoishi kwenye mazingira ya msikiti, si ndani ya msikiti, lakini nyuma nyuma ya msikiti kuna vibanda banda vyao vimejengwa, wako kwa ajili ya ibada, wapo kwa ajili ya kupokea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi yao ndio hiyo, kuandika hadithi na kuzipokea. Na wengine wanafanya kazi, wanaofanya kazi kule wataleta riziki na baitu mali muslimin, na wao watakula. Kulikuwa na kundi la watu kadhaa ambapo alikuwepo pamoja na Saidina Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dusi Abu Huraira. Kwa hivyo tukisema nyumba za Madina zinaungua na ukamweka Abdurrahman ibn Sakhr Abu Huraira naye ana nyumba kule, itakuwa haina nguvu sana. Lakini huyu bwana Said al-Khudri ndio katika riwaya zimesema alikuwa ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dusi Abu Huraira au Said al-Khudri, lakini ulama wanasema huyu ndo anahusika zaidi kwa sababu alikuwa na nyumba huko. Kwa hivyo nyumba zipokuwa zinaungua na yuko msikitini, akaambiwa mbona huondoki ukimbie ukasaidie kule, labda vitu vyako vinaungua. Asema nyumba yangu haiungui. Kwa nini? Anasema mimi nimeamka nimesema a'udhu bikalimati llahi tammati kulliha min sharri ma khalaq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema kwamba mwenye kusema maneno kama haya hatopata madhara katika mwili wake na mali yake katika siku hiyo nzima. Na mimi nimeshaisema asubuhi, kwa hivyo haiwezekani nyumba yangu ikaungua. Walikuwa na fika na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na imani kubwa na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda wa kuwa nishasema hivi, nyumba yangu haiungui, haichomeki nyumba yangu. Akawa amekaa msikitini hana wasiwasi, raha mustarehe. Na ndio nitakapokuwa na thika na imani ya hali ya juu kama hiyo. Na ndio tumesema kwamba la yuminu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake anachokipendelea. Kwa maana kwamba ikiwa wewe humpendelei ndugu yako Muislamu apate kile ambacho wewe unakipenda nafsi yako, kile ambacho nafsi yako inakipenda, basi imani yako haijafika daraja hiyo, daraja ya hali ya juu. Katika hadithi iliyotangulia ahibba linasi ma tuhibbu linafsik, tulitoa khuluq ya ithar na tukaielezea na mfano wake. Hapa pia katika hadithi hii la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu linafsihi, napenda nitoe khuluq moja ambayo kwamba ni nzuri pia, ni khuluq ya zuhud. Zuhud ni nini? Ni kuipa nyongo dunia. Kwamba mimi niko duniani hapa ni msafiri, niko duniani hapa kwa ajili ya ni muakat, muda fulani, niko safarini hapa, sipo milele. Kwa hivyo natakiwa dunia iwe mkononi isiwe moyoni. Dunia niipe heshima yake, lakini iwe hapa mkononi tu, isiwe moyoni. Moyoni kuwe na akhera, kuwe na hadafu kwamba mimi naelekea wapi, naenda wapi, nifanye hapa kwa ajili ya nini? Ya akhera, na huko katika maisha ya milele mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia mazra'atul akhirah, dunia ni shamba ambalo kwamba unatakiwa ulilime, lakini mavuno ni wapi? Ni huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhera. Kwa hivyo tukisema kwamba kuipa nyongo dunia haina maana kwamba wewe usizae, haina maana kwamba wewe usioe, haina maana kwamba wewe usisome, haina maana kwamba wewe usifanye biashara, haina maana sasa wewe usile kwa sababu hapa unapita tu. Ipe heshima yake, lakini tumesema iwe hapa mkononi, isiwe wapi? Isiwe moyoni. Hiyo khulqu ya zuhud ni ile ambayo kwamba wewe utaitizama dunia hii kwa jicho la dharau tu. Unafanya mambo yako, ibada yako, shughuli zako, mahitaji yako, lakini hadafu kubwa kama ni 100%, basi akhera unaipa 95%, 5 ni za dunia. Hivi ndivyo inatakiwa uwe na tabia hiyo, na ukiwa na tabia hiyo utaitwa wewe ni azahid. Una zuhud, una kitu cha kuipa nyongo dunia, huna habari. Manake sisi binadamu tuna matabaka hapa. Mwingine anaona hapa ndo amefika bwana, hapa yeye ndio janna yake, hapa yeye ndio kila kitu anamaliza hapa. Hapana, sisi Waislamu hatufundishwi hivyo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo letu ni akhira, lengo letu ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatutie katika pepo yake, Darul Khuld, nyumba ya milele, nyumba ya starehe, nyumba ambayo kwamba hakuna stress ndani yake. Kwa maana hiyo, katika hadithi kama hii tunapata nini? Tunapata azuhud, tunapata tabia ya kuipa nyongo dunia.
Na hapa kinanihudhuria kisa kimoja ambacho mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wa salaf akiitwa Abu Yazid al-Bastami radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana alikuwa ni msomi na alikuwa ni alim na alikuwa ana mamlaka kama shekhe wa mji, anaongoza katika sheria za dini na anafundisha wanafunzi na anafundisha watu, akawa anafanya kazi hiyo kwa muda mrefu. Anapokea kisa huyu bwana radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema ma ghalabani ahadun ma ghalabani shabun min Balakh. Anasema kwamba hakuna mtu aliyenishinda mimi katika hoja, katika mijadala, katika rai, katika elimu, katika mafunzo, katika mfumo ya kufundisha, katika mifumo ya kutoa khutba, katika mifumo ya kuelimisha. Hakuna mtu alishawahi kunishinda katika huu mji. Anasema sijawahi kushindwa. Kila kikitokea kitu mimi huwa ni namba moja. Mimi huwa ni nambari moja katika kila kitu. Lakini kuna siku moja nimekuja kuangushwa nikashindwa na kijana mdogo kutoka katika mji wa Balakh. Balakh ni sehemu za Stanistani hii, Afghanistan, Pakistani, hizi miji hizi. Nasema kuna kijana alipitia katika huu mji ambao Abu Yazid al-Bastami ndio mkubwa wa hapo. Huyu kijana ametokea Maka kwenye kutekeleza ibada ya umra au ni hija, akapitia pale kama kusalimia Waislamu na kuona mazingira na kutembeleana. Alipofika katika ule mji akauliza, katika mji huu shekhe wenu ni nani mkubwa kabisa hapa? Akaambiwa hapa shekhe letu ni Abu Yazid al-Bastami. Ndiye mkubwa wa hapa, ndiye shekhe mkubwa kabisa. Ni kama leo kwenda Kenya ukaambiwa mufti ni Sayyid Ahmad Badawi, Mwenyezi Mungu amtawalishia umri wake. Asema Kenya nzima mufti wenu ndio huyu, shekhe wenu ndio huyu. Na yule kijana alipofika, akienda Tanzania utaambiwa Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali, utaambiwa ndio shekhe wa Tanzania. Kwa hivyo naye alipofika katika ule mji kama ni Nairobi, akauliza shekhe hapa ni nani? Akaambiwa ni fulani. Na wakati huo ni nani? Abu Yazid al-Bastami. Akasema basi nionyesheni nyumbani kwake. Akaonyeshwa nyumbani kwake. Na kawaida ya mashekhe wanapata wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali, wanaowajua na wasiowajua, na ni jukumu lao kuwapokea, ni jukumu lao kuwasikiliza, ni jukumu yao kuchukua kutoka kwao. Na hawa vijana wengine wanakuja kusoma, wengine wanakuja kuuliza, wengine wanakuja kutaka fatwa, wengine wanakuja kutaka mambo mbalimbali. Kwa hivyo akampokea kama wageni wengine. Lakini ilipofika wakati anazungumza naye, alimuuliza swali moja gumu kabisa. Akamwambia, na ndio Abu Yazid al-Bastami anasema hakunishinda mtu yeyote zaidi ya huyu kijana. Sikiliza hilo swali ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mtizamaji wa Al-Huda TV popote pale ulipo. Anamuuliza shekhe, anamwambia wewe ndio shekhe wa mji hapa. Mashallah, Mungu akubariki sana. Ma haddu zuhdi indakum? Mimi nataka nikuulize swali, zuhudi imefikia wapi katika mji wenu? Tabia hii ya watu kuipa nafasi ndogo dunia kuliko akhera katika huu mji, wewe kama shekhe umefundisha somo hili, limeeleweka kwa kiasi gani? Angalia. Sisi tumezoea ukisafiri, ukifika unaambia Waislamu wako wangapi kwenu bwana? Shekhe, Tanzania sasa Waislamu wako wangapi? Kenya Waislamu wako wangapi? Hata kama wako watano, lakini ma haddu zuhudi indakum, zuhudi imefikia kiasi gani hapa katika mji wako? Abu Yazid al-Bastami kwa sababu ni msomi akamwambia, akamjibu, ni swali rahisi kwake, akamwambia wallahi, swali zuri, hapa katika mji wangu zuhudi imefikia kiasi ambacho tukipata tunakula, Na tukikosa tunashukuru. Tukipata tunakula, na tukikosa tunafanyaje? Tunashukuru. Allahu akbar. Hii ni zuhudi kubwa. Hii ni zuhudi kubwa bila shaka. Yani leo kija katika maeneo yetu zuhudi hii haipo. Niulize kwa nini? Tuko tayari sisi tukipata riziki tunapeleka nyumbani tunakula, na tukikosa tunaenda nyumbani mikono mitupu, tunamwambia bibi nyumbani na watoto, hatujapata kitu leo tulale. Kweli tuko hivyo? Bila shaka sio kweli. Sisi maisha tumeyabadilisha. Tukipata ndio, tukikosa tutafanya uovu wowote, ima tuibe, tuseme urongo, tufanye mambo ya ajabu, ili mradi tu watoto wa nyumbani wasikose kula. Kinyume na zamani, ulikuwa watu wa zamani walikuwa wakitoka wakienda kazini, mke humshika hapa shingoni akimwambia ittaqillaha fina, hakikisha umetuletea cha halali hapa, ukikosa bora uje wewe na miguu yako kuliko kutuletea cha haramu. Leo sisi hatuna hivyo. Ambiwa ukiondoka asubuhi, naambiwa piga ua garagaza tule hapa. Hujanitoa kwetu mimi, umenitoa kwetu nilikuwa nakula vizuri. Abu Yazid al-Bastami radhiyallahu ta'ala anhu anasema sisi tukipata tunakula, tukikosa tunashukuru. Huyu kijana anamwambia hadha haddul kilabi indana, kwetu hii ndio zuhudi wanaofanya mbwa, si binadamu. Hii kwetu, hii yenu kwetu ni ya mbwa. Mbwa kwetu tumewafundisha zuhudi mpaka wakipata mbwa wanakula, wakikosa wanashukuru. Hao ni mambwa. Abu Yazid al-Bastami akaona kama kijana anamtusi, anamvunjia heshima, akamuuliza swali kama hilo hilo, akamwambia ma haddu zuhudi indakum ya shab, nyinyi zuhudi yenu imefikia wapi? Akamwambia zuhudi imefikia kukubwa sana. Hii mnaoisema tumewachia mbwa kwetu. Mbwa kwetu wakikosa ndio wanashukuru, wakipata wanakula. Binadamu kwetu, Waislamu kwetu, idha wajadna, idha faqadna shakarna wa idha wajadna atharna. Tukipata tunashukuru. Tukikosa ndio tunashukuru. Tukipata tunapeana, tukipata tunawapa wenzetu. Kwa hiyo zuhud kwetu sisi kwa nadhani wote sijui inaeleweka kidogo. Zuhudi kwa hawa watu, wao wakikosa ndo wanashukuru, wakipata wanafanyaje? Wanasaidiana, wanapeana kwa wenzao wenye haja zaidi. Idha faqadna shakarna wa idha wajadna atharna. Na hii ndivyo inavyotakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka mpendelee ndugu yake kile anachokipenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa afya, tutaendelea na kuzitizama hadithi kama hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuchukua mawili matatu na kujifunza, tuyahamishie katika maisha yetu ya kila siku. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa salamun alaykum wa ila liqa.